KASACO TV, we make it happen.
Habari za saizi wadau wa Kasaco TV, kwa mara nyingine tena au siku nyingine tena nipo location kama hivi unavyoniona. Nipo na Mama Zuu. Ya, mtu mkali sana huyu. Ya, bila kusahau kuwa hii hapa ni Kasaco TV Online, mimi naitwa Black Beauty. Vitu kama hivyo I say. Habari.
Nzuri.
Jamani, uko poa?
I'm happy today. Celebration of quality amazing.
Allah, jamani leo ni English kwenda mbele au sio?
Yes.
Naona umetujia na lugha mpya ndugu yangu.
Wewe ukija kwa lugha yote napita na wewe.
Aisi, hata Kichina unapita.
Ah, Kichina kwa sifiki, ni Kiingereza na Kiswahili tu basi.
Au sio? Wow, ni vizuri sana. Na kuona leo upo kazini kama kawaida yako.
Ndio nipo kazini, nimekuja kuandaa hiti hapa. La muda mrefu lilikuwa lijatolewa, sasa hivi ndo nataka litoke.
Au sio?
Yeah.
Oh, umeamua leo huitoe. Kwa nini ulikuwa umeiweka kwa muda mrefu sasa, kwamba yani ulikuwa unaifikiriaje yani?
Ah, uwezo ndugu yangu, unajua sometimes kuna vitu vinakuwa vinakugharimu, wewe mwenyewe unakuwa unajisikia hiki siwezi kufanya bila maokoto. Kwa hiyo bado nilikuwa nimeituliza kwa sababu muda wake ulikuwa hujafikia wa kufanyia.
Ala, kwa kuna ngoma ambazo yani zinafanyika kwa maokoto yani kiasi kikubwa, zingine kiasi kidogo.
Yeah.
Au sio?
Kuna
Kwa hiyo hii hapa ni ya kiasi kikubwa sana cha maokoto.
hii hapa kidogo ni ya kiasi kikubwa, na isitoshe hii hapa ilikutana na changamoto nyingi, kwa hiyo nikawa nimeisimamisha kwanza.
Au sio?
Yeah.
Wow, ni vizuri. Na inahusiana na nini ngoma hii hapa?
Ya, ngoma hii hapa kidogo. Oya we Doni. Challenge Doni. Doni. Challenge, nipo kwenye interview, naomba challenge.
Yeah.
Hata kwanza naenda kwanza kufanya challenge.
Jamani.
Jamani kama mtaumia hata lite.
Jamani, anaenda kwanza kufanya challenge. Yeah, of course namsubiri hapa. Chap tu dakika 2 anarudi, maana ameenda kufanya challenge. Si unajua tena mambo ya challenge.
Challenge hapo. Oh.
Yes, kama hivyo amerudi.
Yes, niko unajua leo kuna vibe sana nini?
Tunaendelea kama kawa. Ala.
Tulikuwa kwenye challenge.
Hii inakuwa ni kawaida yako vibe au vipi ni leo tu?
Ah, mimi waga nipo mtu wa happy kila muda, so kama leo ilikuwa ni muda wa challenge. So niliona leo mama wanaenda. Sasa ndo nikaona acha niwawahi.
Au sio? Okay, vizuri sana. Tunaanzia pale pale tulipoishia kuhusiana na ngoma yako hii ambayo ulikuwa unaifanya leo, ambayo imekuleta leo hapa location. Yeah, of course. Tunaanzia hapo hapo. Inahusiana na nini haswa ngoma yenyewe hiyo?
Hii kazi ambayo nimefanya leo kidogo inahusiana na ni ile ya batoto ba Kibembe, yani basheri ba Kibembe. Ya basheri ba Kibembe.
Bashiri Bakibembe, naona unawatapa sana humu, kulikoni?
Yes, hiyo ngoma kwanza walipendaga wenyewe, nilitoaga challenge nikaona imeenda sana viral. Sasa hivi nikaona acha niwaletee ngoma nzima. Yes.
Oh. Kwa nini umeamua kuwatapa?
Yeah.
Maana naona majitapo mengi humo, sijui basheri, sijui ba nini,
Unakosaje kulitapa kabila lako? Kama we ni Mbembe basi utajikubali, ukilisikia ile ngoma utalikubali, kwa sababu na imani ya Jumamosi ya wiki hiyo hapo ndo nitaipandisha online.
Wow.
Yes, challenge zitaanza tena upya, yani tena naanzisha challenge upya. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Na unahisi itaenda vizuri sana kabisa.
Itaenda viral sana na imani hiyo.
Wewe unaaminije kama itaenda vizuri?
Mimi waga na imani na vitu vyangu kutokana na jinsi watu walivyopokea challenge yangu. Mimi sio kama Diki. Mimi sio kama Diki. Diki akipigaga challenge yeye haviendagi. Challenge inaenda sana, akija kiposti nyimbo haiendi. Sasa mimi nikiposti challenge ikienda tu jua nyimbo yangu inaenda.
Wewe unahisi hapo kuna nini? Yaani yeye akiposti inakuwa yani mauzo yanakuwa hayapo sawa kivile na kazi zako ambazo unafanya wewe.
Yeye kwanza angepita kwenye vyumba vya maombi, account yake iombewe kidogo kwa sababu ile ni shida account. Kama sio shida account, yani kuna settings account yake haziko poa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe uliingia kwenye vyumba vya maombi kwanza, ukaenda kufanyiwa maombi nini, ndio maana kazi zako zinaenda faster sana. Yaani ukiweka leo mambo yanaenda fresh sana.
Mimi nili tuseme tu account yangu waga imesetiwa vizuri na account yangu tena waga imejielewa sana tu. So kidogo ya. Kwa hiyo naweza nikaona kama huenda yeye sio account haijasetiwa vizuri, huenda itakuwa hata ni pepo inamzungukia. So unajua hapa watu wanarogana sana hapa.
Kwa wewe unajikingeje na hilo swala?
Mimi hapa waga sijikingii, Mwenyezi Mungu ndo anamaliza yote.
Au sio?
Yeah.
Unaamini katika Kristo?
Naamini sana.
Wow, vizuri sana. I see. Location hii hapa nimekuona na watu tofauti kidogo ambao sikuwahi kuwaona kabla yani.
Ndio.
Ya ilikuwaje kuwaje yani kukutana nao mama kama wale watu wazima.
Wale wamama kwanza wenyewe wamekuwa happy kukutana mimi na mimi nimekuwa happy kukutana nao. So wale wamama ni watu wametengenezwa na Bule na Director Zedon, ndio watu wamewaweka pale. Yaani imekuwa surprise kwangu.
Wow, hapa kuwepo na changamoto yoyote labda eh? Si unajua tena watu wazima hao.
Ya, changamoto ilikuja kuwa hapa nilipobadilisha nguo zile suti nini, nikavaa vitenge hapa sasa ndo pakawa changamoto kidogo ile, wanashangaa nini ndo huyu wengine ile furaha furaha nini. Kwangu ikawa kama vile ka changamoto sasa nilikuwa siamini kama wanaweza kanishangaa shangaa kwa muonekano huo ya.
Wow, ni vizuri. Kwa hiyo ina maana ulikuwa huna ratiba ya kuwaona au kuwa nao location, kwa hiyo ndo kama kupangia mpango bana, inabidi tuwatafute wamama ili iwe moja mbili tatu waweze kukava nafasi fulani hivi kwenye ile swala.
Ya, hii ngoma kwanza ilikuwaga tayari imefanyiwagwa, lakini tulicancel kutokana na jinsi haikutengenezwaga nilivyopenda. Kwa hiyo ndo ikafanywa upya sasa. Na upya wenyewe ndo nikakutana hizo surprise za hao mama ambazo zilitengenezwa na hao madirector. Ya, pali kama na hiyo.
Okay, before ulivyoifanya na sasa hivi unaona mabadiliko gani ambayo yapo haswa?
Mengi sana kwa sababu cha kwanza niko happy, afu mama wenyewe hapo serious, mashoot hapo serious. Wakikwambia saa 4 ni saa 4 bro. Sister kama bro wa watu. Mimi nimezoea watu wote ma bro. Sasa unajua kupigwa pigwa mitongozo kila siku. Unazoea kila mtu ni bro bro bro. Jamani, hapo bwana shi. Ochima brand.
Hey.
Alala eh.
I say vitu kama hivyo msoee, ndo hali hivyo, ndo hali yake au si?
Yes, ndo hali yangu. Usiponitaka kwa hiyo ujue nikifa ndo utanipenda kwa sababu sina muda tena wa kupoteza.
Oh.
Eti kila mtu anipende, no. Yeah.
Okay, ni vizuri sana. Na ni changamoto gani ambayo umepitia haswa kubwa kuliko kwa siku kama ya leo?
Changamoto ambayo nimepitia leo kubwa ni kushinda na njaa kwa sababu nimekula na nitaenda kula vyakula nyuma, sijala kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi.
Na kwa nini haujala?
Ashuta alisema mpaka kazi iishe. Kwanza ushuta huyu unasema nicho naelewa wewe tu kwanza. Haya.
Ah, kwa walikwambia isee kula baadaye, kazi kwanza.
Aliona nikila uvivu utaingia. Kwa hiyo akakataa bule na director Zedoni nini.
Kwa hiyo inakuwa ni kawaida yako ukila kweli uvivu unaingia au inakuwaje maneno yao?
Ndo maisha yalivyo. Si unajua mwenyewe ukishiba, unajua uvivu unavyokujaga ukishiba. Yeah.
Sawa, ni vizuri sana. Sasa kuna nichomekee kitu fulani hapa. Kuna tukio ambalo lipo mbele yetu hapa.
Ndio.
Sawa, wewe kama wewe, yani umejiandaje na umejipangaje yani kwa tukio hilo hapo Valentine Day?
Ndio. Tukio la wow.
Jamani.
Hilo tukio mimi nimejiandaa sana kwa sababu na imani nitakuwa ndio siku wanasemaga mtu wa karibu wako ndo wanasemaga aje kwa Kiswahili.
Mtu karibu
Wa karibu yangu. Yaani ndio siku mtu wa karibu yangu ataonekana live, yani mtu ambaye nimezaa naye mke wangu ndo ataonekana siku hiyo.
I say, jamani, kwao unatoka na chimama.
Yes. Yaani mimi nitaomba TV zote kwa sababu najua TV zote zinataka zimoji mke wangu lakini haonekanagi.
Oh.
Bila sasa ndo nataka sasa nimweke wazi.
Kwa hiyo siku itakuwa ni surprise.
Niliweke jiko wazi.
Ala.
Yeah.
Kwa ushampanga kabisa mama watoto kwamba mama watoto siku fulani yani.
Yeah, subiri. Yes, Valentine kabisa lazima muone. Yeah.
Kwa ndo umepanga hilo.
Yeah.
Nataka uambie basi watu ili waweze kuhakiki, isiwe mimi ndo naongea hilo swala. Ya, uambie kabisa, sio mimi tu ambaye nahitaji kufahamu zaidi.
Kwanza kwa kuwapatia uhakika na kwa kuambia kwamba unachoongea wewe ni kweli na ninachosema mimi ni kweli, wewe ndo utakuja kuonyesha hiyo couple siku hiyo.
Oh my God, jamani.
Hiyo ni surprise. Yes, ni surprise because now.
I say, ndugu zangu wadau wa Kasaco TV, mtegemee kuona kapo, eh?
Yeah.
Kapo ya mshikaji hapa.
Ndio.
Siku ya Valentine Day usikose jamani, siku hiyo usikose. Kuna mambo mazuri sana, au unasemaje?
Yaani siku hiyo kabisa nisidanganye, na nitaomba manager wa Kasaco atume hela kwanza. Huyu manager wa Kasaco upo muda atumie hela. Nishaambia ofisi yake pale bana, nyie mnipatiage hela. Kwa hiyo manager tuma hela ujumbe kufikie baba, nitumie hela. Sasa upo muda unanidanganya, unajua bwana shi ojima brand no utambalala makini.
Wow. Vizuri sana. Na vipi mbona hujaandalia hata kingoma kimoja cha Valentine Day, eh?
Ngoma ipo. Ngoma ipo, yes. Najua itapostiwa challenge, najua zitaanza baada ya hii kupanda.
Au sio?
Yes.
Ah, I see. Kwa watu wategemee.
Valentine is coming to wish us boyfriend. Valentine ni ya majamaa fulani hivi makabuza.
Au sio?
Lonely, you are so lonely. Oh, you are so lonely.
Ala!
Nashingo mokosumu washa. Abona she achobali nino. Yeah.
Jamani.
Yeah.
Na vipi labda siku ya Valentine Day tutegemee kuona muonekano wa kitofauti sana au itakuwa ni hivi hivi kama tulivyokuzoea jamani?
Mimi kwanza siku ya Valentine nimeshonesha nguo yangu mpya ambayo itazindua siku hiyo na ndio itakuwa itaendeleza baada tu ya wiki moja inatoka nguo ya Mama Zuu OG ile ambayo tunaizoea inarudi kwenye mfumo wake.
I see.
Yeah.
Utakuwa umetisha sana cause unajua tena wengine sasa hivi wanaacha wake zao wanatoka na michepuko. Nitegemea sana kwa upande wako labda utatoka na mtu mwingine, kumbe ni chimama mke kabisa halisi.
Mke nitatoka naye mchana. Mbusuku wa nchepuko. Sasa usiku naenda unapeleka mke wapi? Unapeleka mke wapi usiku? Usiku ni mke wa michepuko, ni muda wa michepuko tu.
Yeah.
Kwanza hata Zedoni naye alikuwa anatoka sana na michepuko. Mke wake aone hii.
Jamani. Kwa hiyo ina maana kuna asubuhi muda wa wife, jioni michepuko.
Michepuko, yes. Michepuko.
Kwa hiyo mchepuko pia umemwandaaje yani?
Mchepuko
Tutegemee naye kumuona mida ya night.
Mchepuko ana matajiri wake, Sister Lili. Ndo atagharamika mambo ya mchepuko. Asipotuma basi stroke naye hata mchana. Abe naita amba oo. Naita amba. Oh naita amba na watakola bwana she. Ojima brand mjoma ondi mwana bya mbese benu.
Jamani wadau wa Kasaco TV, naamini kwamba una enjoy sana na kuburudika ya kama hivyo yani, nilikuwa na mshikaji tunapiga mastori moja mbili tatu, umeelewa mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Black Beauty. Neno moja kwa mashabiki zako pia na wadau wa Kasaco TV.
Yes, wadau kata ora ulienda speed. Ora Kasaco TV swala ni hivi. Tukae mkao wa kula kwa kusubiri kitu kizuri kutoka kwa Kifaru Mabulo. Mama Zuu mule ameshiriki tu kama lensa. Na yupo na 4G, yupo na Biko. Yani Biko B model. Ndio watu ambao tumeshiriki kwa ngoma Bashiri Babembe. Hivi soon tu mtaona imekuwa prime. Zedoni prime ndio inasubiri kutoka. Prime ndio ile kile lisaka. Bule. Kutoka. Prime yani ni kuweka ngoma inatulia kule inasubiria kutoka. Kwa sababu mtaona na mtaenjoy, na nitaomba mzidi kutusupport kwa sababu support zenu zinatufanya viburi hapa. Zinatufanya viburi hivi Zedoni asemagi na watu. Abe etaipate ape. Watu wote shikyo ba humu tu, humu tu. Atoe tenda. Ni sisi tu hapa hivi. Yeah, tunaomba mashabiki mtujali, mtuzangatie. Tuishi kwa amani na usalama. Ndio hivyo.
Wow, I think mdau wa Kasaco TV umeenjoy sana. Mimi naitwa Black Beauty kama hivyo. Bila kusahau kwa hii hapa ni Kasaco TV Online. Kaa mkao wa kula.
Lakini Kasaco kabla kufunga kinterview, nyie muone TV zingine zinavulishana makuku, ino shinda tango ile kuku. Bana ndivyo makuku, tango kombwe bata bwana.
Au sio?
Mwango mba emwe bata yomeso po abwana shie no osi mango lala ni molota benu.
Haina shida, usijali, nitafute baadaye interview.
Haina shida, tuongea inbox.
Ya, chukua hiyo.
Osisa litine no ela no be TikTok.
Kasaco TV, we make it happen.